Sukuma, jiandae Jessica. Mheshimiwa
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kituo cha afya cha Bugarama kilichoko jimbo la Geita kililetewa milioni 475 za tozo na bajeti ilikuwa milioni 600. Balance milioni 125. Nataka kujua je, ni lini milioni 125 italetwa ili kiweze kukamilika na kuanza kazi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha afya cha Rugaramo katika halmashauri ya Geita Vijijini kimewekwa kwenye bajeti ya 25/26 na nimhakikishie Mheshimiwa Msukuma kwamba fedha hiyo itapelekwa na tutakamilisha majengo hayo yaliyobakia kwa maana milioni 125.
Asante Mheshimiwa Jessica.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kituo cha afya Ipogoro na kituo cha afya Ngome ni vituo vya dhamani sana. Ni lini serikali itatuletea fedha kwa ajili ya kujenga komba?
Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2023-2024 serikali ilipeleka shilingi milioni 680 kwa ajili ya ujenzi wa mabweni katika shule za sekondari Busagara mabweni matatu na Kumgongo mabweni mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, shule za sekondari Busagara na Kumgongo zimeanza kupokea wanafunzi wa kidato cha tano mwaka 2024, ambapo shule ya sekondari Busagara ilipangiwa wanafunzi 88 na shule ya sekondari Kumgogo ilipangiwa wanafunzi 93. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuboresha miundombinu ya shule za sekondari zikiwemo shule za Busagara na Kumgogo kadiri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Felix.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, kwanza nipongeze na tushukuru. Nina swali moja la nyongeza. Shule za sekondari Muhinda Munzeze katika jimbo la Buhigwe zipo kwenye mchakato wa kupandishwa hadhi ili ziwe na A level. Lini mchakato huo utakamilika?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri ambalo ana nia ya kufuatilia ustawi wa sekta ya elimu katika jimbo lake. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa sababu serikali tayari imeanza kufanya tathmini katika shule alizozitaja kwa ajili ya kuona kama zinakidhi vigezo kupandishwa hadhi, lakini pia serikali inaweka kwenye mipango na bajeti yake kupitia halmashauri ili iweze kuanza kujenga shule hizo, kwa maana ya kujenga mabweni kwa ajili ya hatimaye kuja kupandisha hadhi shule hizo kuwa form 5 na form 6.
Mheshimiwa Kigua.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tuletee takriban milioni 470 kwa ajili ya shule ya sekondari Sauta ili iweze kupandishwa hadhi kuwa na shule ya kidato cha 5 cha 6. Lakini bahati mbaya Mheshimiwa Naibu Spika ni kwamba bweni la wavulana limejengwa lakini halijakamilika na tunauhitaji kama milioni 30. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, upo tayari kutoa maelekezo tupate kiasi hicho ili shule iweze kuanza?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa swali lake hili zuri kabisa ambalo linalenga kuhakikisha sekta ya elimu inaboreshwa katika jimbo lake. Lakini nitumie nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kumwagiza mkurugenzi aweze kutenga fedha kupitia mapato ya ndani ya halmashauri kiwango cha milioni 30 ili aweze kukamilisha miundombinu ambayo inahitajika kwa ajili ya shule hii kuanza kutumika.
Asante Dr. Kikoyo. Dr. Kikoyo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Shule ya sekondari Mazinga ambayo ni shule ambayo katikati ya Ziwa Victoria, watoto ili waende shule lazima wapande boats, na kipindi cha mvua na wakati wa upepo mkali hawawezi kwenda. Je, serikali lini itatupatia pesa ya kujenga mabweni kwenye hiyo shule ili watoto wetu waweze kusoma?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Dr. Kikoyo kwa swali lake hili zuri. Naomba nimtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya awamu ya sita imeweza kufanya uwekezaji wa jumla ya trilioni 5.1 katika sekta ya elimu kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika shule za msingi lakini shule za sekondari.
Na katika kipindi cha awamu hii ya sita yamejengwa mabweni 738 na serikali bado inaendelea na jitihada hizo. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali kwa kuzingatia mazingira ambayo umeyataja itafika katika jimbo lako kwa ajili ya kuhakikisha shule hiyo inaweza kujengewa bweni ili wanafunzi wetu wapate sehemu nzuri na salama ya kusomea.